Kwa mfano sheria zetu zilizopo hizi za uchaguzi, Luhaga Mpina wewe unaweza ukatangazwa na nani wewe? Luhaga Mpina wewe unaweza ukalinda kura ukiwa wapi? Luhaga Mpina wewe, alafu eti mtu anaimba no reforms no election na anajifanya anamtetea sana Lissu, anashiriki uchaguzi, na ambapo hiyo misimamo iliyosababisha leo Lissu yuko ndani. Huyo mtu huyo hivi, huyu jamaa huyu vipi?
Hii hapa ni video ambayo inamuonesha kijana mmoja ambaye jina lake halikufahamika amejitokeza hadharani na kuonesha kuwa tofauti na Luhaga Joelson Mpina ambaye kwa siku za hivi karibuni amehamia chama cha ACT Wazalendo na kutangazwa kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kijana huyu ametuma ujumbe huu ufuatao mzito kwa Luhaga Mpina. Kijana huyu pia amemlipua vikali Luhaga Mpina mara baada ya Luhaga Joelson Mpina kujitokeza na kuonesha kuunga mkono No Reforms No Election ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Luhaga Mpina kwa sasa ndiye mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo na anakiwakilisha chama hicho mara baada ya kuondoka CCM ama kutimka CCM na kutimkia ACT Wazalendo kwa sababu kadha wa kadha. Lakini pia itakumbukwa ya kwamba Luhaga Mpina amekuwa akisifika kwa ukosoaji wake na namna ambavyo amekuwa akizungumza kwa kusimika misimamo yake hata alivyokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia vile vile Luhaga Mpina ni mbunge mstaafu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa sasa hayupo Chama cha Mapinduzi tena, amekwenda ACT na ametangazwa kuwa mgombea urais na anakwenda kukiwakilisha chama hicho kugombea urais. Nikuache mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu utazame video hii kuanzia hapa mpaka mwisho, kisha like video hii kwa wingi, subscribe na utuachie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, useme mtazamo wako ni nini mara baada ya kuitazama video hii ya kijana huyu Mtanzania ambaye amejitokeza hadharani na kumlipua vikali Luhaga Joelson Mpina. Hii hapa ni Habari Kiganjani, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.
Cha kwanza mimi niseme kwamba Luhaga Mpina kauli zake nyingi zinakuwa za kitapeli sana. Huwezi ukaimba no reforms no election huku unashiriki uchaguzi. Kwa watu wenye akili watakuona wewe muda mwingine kumbe hauko sawa, lakini ukweli ni kwamba pengine kuna shinikizo analo, kuna ajenda ya siri nyuma yake, kuna ajenda ambayo anaitetea yeye, sio tu kwamba kweli anachokifanya anamaanisha. Kwa mfano sheria zetu zilizopo hizi za uchaguzi, Luhaga Mpina wewe unaweza ukatangazwa na nani wewe? Luhaga Mpina wewe unaweza ukalinda kura ukiwa wapi? Luhaga Mpina wewe, alafu eti mtu anaimba no reforms no election na anajifanya anamtetea sana Lissu, anashiriki uchaguzi, na ambapo hiyo misimamo iliyosababisha leo Lissu yuko ndani. Huyo mtu huyo hivi, huyu jamaa huyu vipi? Kuna wakati mwingine tujifikirie kwa usahihi kwamba hivi wewe unawezaje hiyo kauli umemweka Lissu ndani, hiyo kauli imeonekana ni tata kabisa kwenye taifa hili, alafu leo unaimba no reforms no election. Kumbe nyuma yake unataka wale wanachadema wanaoimba, wale wenye misimamo ya no reforms no election wakuunge mkono. Yaani hiyo ndo nia yako tu, uwe upate mtaji wa, yani hiyo kauli tu upatiepo mtaji wa kisiasa. Kaka Luhaga Mpina, hii dhambi haiwezi kukuisha hii. Hii ni dhambi hii unayotaka kuishiriki. Hii ni dhambi. Kwa hiyo sisi tunaosema no reforms no election, kwanza hatuamini kuna uchaguzi bila reforms kufanyika. Ndio ukweli. Labda mteuane, yani labda kama walivyokuteua wewe kuja ACT ili uvuruge Chadema, na ndio maana mpaka sasa nguvu zako nyingi unazielekeza kwa viongozi wa Chadema, yani utafute tu watu, kwani hakuna watu wengine ambao wako kwenye vyama vingine ukawatafuta? Kuna mambo ya msingi, yani sisi tunakomaa kwamba tupate reforms kwenye taifa hili ili mwananchi, kula ya mwananchi ya Mtanzania ipate kuheshimika. Wewe unashiriki uchaguzi, unaionyesha dunia kwamba Tanzania kuna uchaguzi na Tanzania mtu anaweza, yani wewe unaionyesha dunia kwamba bado Tanzania kuna mtu anaweza kagombea chama kingine na akachaguliwa na wananchi na akatangazwa.
Sisi hatuamini hilo na halijawahi kutokea. Sehemu nyingi ambazo wapinzani wameshinda, wamepambana, wamemwaga damu, wamekufa watu. Sasa wewe unakuja unatoa sheria na nili misimamo yako ya ovyo hapo kwamba eti unaunga kauli ya no reforms no election huku unashiriki uchaguzi. Kaka, hatuwezi tukaruhusu haya mambo yakaendelea hivi kaka. Naomba chama changu kwanza kitoe msimamo juu ya huu tapeli unaoendelea. Cha kwanza mimi niseme kwamba Luhaga Mpina kauli zake nyingi zinakuwa za kitapeli sana. Huwezi ukaimba no reforms no election huku unashiriki uchaguzi. Kwa watu wenye akili watakuona wewe muda mwingine kumbe hauko sawa, hauko sawa, lakini ukweli ni kwamba pengine kuna shinikizo analo, kuna ajenda ya siri nyuma yake, kuna ajenda ambayo anaitetea yeye, sio tu kwamba kweli anachokifanya anamaanisha. Kwa mfano sheria zetu zilizopo hizi za uchaguzi, Luhaga Mpina wewe unaweza ukatangazwa na nani wewe? Luhaga Mpina wewe unaweza ukalinda kura ukiwa wapi? Luhaga Mpina wewe, alafu eti mtu anaimba no reforms no election na anajifanya anamtetea sana Lissu, anashiriki uchaguzi na ambapo hiyo misimamo iliyosababisha leo Lissu yuko ndani. Huyo mtu huyo hivi, huyu jamaa huyu vipi? Kuna wakati mwingine tujifikirie kwa usahihi kwamba hivi wewe unawezaje hiyo kauli nimemweka Lissu ndani, hiyo kauli imeonekana ni tata kabisa kwenye taifa hili, alafu leo unaimba no reforms no election, kumbe nyuma yake unataka wale wanachadema wanaoimba, wale wenye misimamo ya no reforms no election wakuunge mkono. Yani hiyo ndo nia yako tu, uwe upate mtaji wa, yani hiyo kauli tu upatiepo mtaji wa kisiasa. Kaka Luhaga Mpina, hii dhambi haiwezi kukuisha hii. Hii ni dhambi hii unayotaka kuishiriki. Hii ni dhambi. Kwa hiyo sisi tunaosema no reforms no election, kwanza hatuamini kuna uchaguzi bila reforms kufanyika. Ndio ukweli, labda mteuane, yani labda kama walivyokuteua wewe kuja ACT ili uvuruge Chadema, na ndio maana mpaka sasa nguvu zako nyingi unazielekeza kwa viongozi wa Chadema, yani utafute tu watu, kwani hakuna watu wengine ambao wako kwenye vyama vingine ukawatafuta? Kuna mambo ya msingi, yani sisi tunakomaa kwamba tupate reforms kwenye taifa hili ili mwananchi, kula ya mwananchi ya Mtanzania ipate kuheshimika. Wewe unashiriki uchaguzi, unaionyesha dunia kwamba Tanzania kuna uchaguzi na Tanzania mtu anaweza, yani wewe unaionyesha dunia kwamba bado Tanzania kuna mtu anaweza akagombea chama kingine na akachaguliwa na wananchi na akatangazwa. Sisi hatuamini hilo na halijawahi kutokea. Sehemu nyingi ambazo wapinzani wameshinda, wamepambana, wamemwaga damu, wamekufa watu. Sasa wewe unakuja unatoa sheria na nili misimamo yako ya ovyo hapo kwamba eti unaunga kauli ya no reforms no election huku unashiriki uchaguzi. Kaka, hatuwezi tukaruhusu haya mambo yakaendelea hivi kaka. Naomba chama changu kwanza kitoe msimamo juu ya huu tapeli unaoendelea.